Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Tunajadili swala hili la wanahabari na uchaguzi na kanuni ambazo zinawaongoza, kwa maana kwamba Kenya, Uganda na Tanzania imo katika misimu ya uchaguzi, japo Tanzania ndio inafanya uchaguzi wake tarehe 28 mwaka huu, mwezi huu huu, yani wiki kadhaa kutoka sasa, kama wiki mbili hivi kama sijakosea. Na tunajadili swala hili. Tunaenda kwa Kennedy Wandera wa VOA. Nilitaka kujua moja ni kwamba, na nilikuwa nimemuuliza Victor hili swali, ni kwamba wewe unapomleta mwanasiasa katika kipindi chako alafu avuruge mambo, kwa mfano, wewe unakuwa na wakati mgumu wa kujieleza, lakini wakati mwingine ukiongea na mwanasiasa kabla mjaenda kwenye studio mnaweza kusikilizana mambo fulani fulani, lakini akifika kwenye studio analipuka na ya kwake ambayo pengine hayakuwa kwenye mada, na wakati mwingine wanasema sumu kwa kipindi kifupi sana. Kwa hivyo watu kama hawa inatakiwa tuwadhibiti aje, hususan katika hivi vipindi vya moja kwa moja?
Na Biswa, nafikiri kuna watu wanaojulikana tu kwa matamshi yao, kuna watu wanaofahamika kutokana na mienendo yao ya kutoa matamshi ya chuki. Kwa hivyo kabla umwalike mtu aje studioni kuhojiwa kuhusu swala fulani, basi lazima uwe umefahamu huyu ni mtu wa aina gani na ni kiongozi wa aina gani ambayo unataka kumhoji. Lakini ni vyema pia tu, mara nyingi imefahamika na imetendwa hivyo kwamba unapomleta mtu studioni, kwa mfano kama mimi, na ninaanza kutoa cheche, najua zitakuja kwa sekunde chache tu. Ni vyema baada ya mtu huyo kutamka maneno kama hayo kwa niaba ya stesheni unayoiripotia au runinga unayoiongoza hapo, ni vyema tu kueleza kwamba hayo si matamshi ambayo tunayahimiza katika kipindi hiki, na unaweza kumhitaji mtu huyo kuomba radhi kwa sababu matamshi yake ni matamshi ambayo ni kinyume na inavyotarajiwa. Lakini mara nyingi vipindi kama hivyo ambavyo vinarusha matangazo ya mbashara, najua hili limekuwa swala gumu kule nchini Tanzania. Mara nyingi umekuta kwamba mgombea fulani anatoa matamshi fulani katika vyombo vya habari vya kimataifa ambavyo vinashirikiana na vyombo vya habari vya Tanzania, na mtu huyu labda ameikosoa serikali kwa matamshi fulani. Sasa unakuta kwamba Tanzania inakuja na kanuni ambazo sasa zinataka kudhibiti chombo fulani cha habari ili kiombe upya leseni ya kufanya kazi na kwa ushirikiano na chombo fulani cha kimataifa. Lakini sifikiri kwamba hilo linafaa kuchukuliwa hivyo, kwa sababu mtu huyu anapotoa matamshi kama hayo katika chombo fulani cha habari, nafikiri tufike mahali ambapo tunawaweka watu kuwajibikia vitendo vyao bila kuwahusisha watu ambao wamewapa nafasi ya kushiriki mjadala. Kwa sababu wewe nia yako ilikuwa kwamba unilete studioni nishiriki mjadala, lakini ninapopotoka na kutoa matamshi ambayo ni kinyume na ilivyotarajika, basi sifikiri kwamba utachukua chombo cha habari na kuanza sasa kukiadhibu kwa sababu mtu aliyemleta katika chombo cha habari hicho kutoa matamshi ambayo yanashirikisha mjadala akaenda kinyume na kutoa matamshi mengine ambayo ni kinyume na ilivyotarajiwa. Kwa hivyo ni vizuri kuchukulia mtu ambaye ametoa matamshi hayo katika ile njia ambayo ameyatoa hayo matamshi bila kuhusisha chombo fulani cha habari. Lakini sisi wanahabari ambao tuna nafasi hiyo kuwapa nafasi hiyo wanahabari hawa viongozi ambao wanatoa cheche hizo, iwapo ni matangazo ya mbashara, basi nafikiri ni vyema sana kwa anaendesha kipindi hicho kuomba radhi mbele ya umma, au vile vile pia kumtaka anayehojiwa kuomba radhi kwa sababu matamshi yake ni kinyume na ilivyotarajiwa.
Victor unasemaje kuhusu hilo kwamba wakati mwingine unajaribu kusema kwamba hayo si matamshi yako, lakini yamekwisha toka tayari?
Paul, kikubwa sasa ni kwamba pia waandishi wa habari tulikuwa tumelegea. Maanake mimi sioni sheria mpya. Kama Kenya, sheria inasema vizuri, no instantaneous live broadcast, 7 seconds delay. Ile sheria iko katika sheria zetu. Kwa hivyo ile ilimaanisha kwamba kulikuwa mtu ameona mbele kwamba kuna watu wana tabia hiyo. Kwa hivyo mambo ya instantaneous live broadcast huwa haikubaliwi hata hapa Kenya, hata kabla ya uchaguzi.
Ukiangalia katika ile broadcasting code inasema kabisa. Na ile pia inamaanisha kwamba producer na wewe ambaye uko host ama mtangazaji lazima mkue kanuni, mfanye kazi. Kisha kwamba mkiwa mko hewani, kwanza mko na 7 seconds delay ambayo ni sheria. Tu inamaanisha kwamba kama producer ataona kwamba mtu Victor ameanza kutoa akatwe mara moja. Hiyo ni kwa sababu tumekuwa kwamba once mkishaenda online, hata producer yako pengine ashaondoka, hayuko, wewe uko hapa tayari, uko kwa mtandao, uko kwa WhatsApp na nini na nini. Sasa kitambo ujue kwamba Victor amesema sijui nini, hata unapigiwa simu kutoka nje. Kwa hivyo journalism lazima tukue live, tukue present katika kazi yetu. Ni kama matusi, hata kwenye soko kuna watu wanatukanana. Kwa hivyo hiyo maneno yuko, lakini muhimu ni kwamba waandishi lazima tukue live, tufuate sheria zenye ziko. Instantaneous live broadcast hazikubaliwi. Na tumeambia kama sisi hapa tukitrain, tunaambia waandishi unaweza chukua zile hoja ama kupiga simu wakati unacheza music, alafu itakupatia muda uchague ni gani utapeperusha, ni gani hautapeperusha. Kwa hivyo, kwa sababu haya mambo yamefanyika, mkumbuke Belarus, Athens, Eastern Europe, mambo ya Rwanda yako history iko hapa Kenya. Unakumbuka katika ICC mmoja wa washukiwa alikuwa ni mwandishi wa habari. Kwa hivyo ni lessons, lazima tuangalie nyuma na tuseme kwamba kama ni kitu ambacho kishaifanyika lazima tukue makini. Cha pili ni tusome sheria zetu, tusingojee zile serikali inatukumbusha tuanze kusema kwamba sheria mpya imeletwa ama, manake mambo ya live broadcast yapo. Kuna wale ambao pia vile Kennedy amesema, mtu unaweza kweli useme ile mitigation, useme yale ni maoni ya mgeni wetu ama sio maoni, lakini ile katika sheria ukishtakiwa haitakusaidia, maanake sheria inasema wewe ndio umepeana ule mtu nini ile nafasi ya kutoa zile hoja
Hii adhabu inaweza kupunguzwa kidogo, yani kwa sababu ulionekana kwamba unajali.
kidogo, lakini sasa ile na kwanza kisiasa tafadhali, maanake kama kwa hivi sasa hivi Kenya mtu anapiga simu katika ile live broadcast anasema mimi ni Al-Shabaab namba 5. Sasa Al-Shabaab ni terrorist organization ambayo iko prescribed. Sasa akishasema vile katika ishatoka. Kwa hivyo tuna encourage watu wakuwe makini na waweke ile soft where delayed response ndio tupunguze conflict with the law. Hii ni practice ambayo na inafanyika. Si Paul ulifanya BBC, unajua haya ni mambo ambayo iko possible. Kwa nini sisi lazima tukumbushwe na serikali? Kwa nini mambo madogo madogo kama yale hatuwezi kufuatilia tu, tuwe tunangojea tukitoka mwisho? Kwa hivyo waandishi pia tumechangia pakubwa, wengine wetu pia. Na katika siasa, sheria kama Kenya inasema kama unataka kwenda kusimama siasa na wewe ni mwanahabari ama wewe ni mmiliki, 90 days, sio miezi mitatu uweze kuandika na utoke katika. Lakini sisi najua mwenzangu ambaye mpaka siku ya mwisho alihepa newsroom anasema yuko kazini, kumbe ameenda kusimama primaries ya party akaanguka na akarudi, haambii mtu yote amesimama ako kwenye ballot. Sasa yale pia yanachangia. Sisi waandishi wenyewe pia tumekuwa active participants kwa siasa mpaka kiasi kwamba sisi ni frontline, sisi ni activists, sisi ndio ma advisors wanasiasa. Kwa hivyo hii ni sheria ambayo intelligence imeonyesha, hata sisi tumeona kwamba waandishi wa habari lazima, kama unataka kuidhinisha mtu kama New York Times imefanya, fanya waziwazi.
Naam. Naam. Ndio.
Lakini sisi kama Paul unajificha huku kando, kumbe wewe ni mtu wa ODM ama ni mtu wa Tangatanga, lakini huku mbele unajifanya wewe ni mkuu wa kitengo. Sasa itakuwaje? Lazima tuseme ukweli, kama uko na interest useme bwana. Lakini sasa mambo ya kujificha ficha, una edit story, unatoa, unaweka mtu wako, mtu wangu hapa, hiyo ndio inaleta hii matatizo.
Naam. Naam, Rajabu, kuna hili suala la mgongano wa kimaslahi anavyosema Victor. Niliona pia wanahabari wengi ambao niliwajua tuliwahi fanya nao kazi walionyesha nia ya kushiriki katika huu uchaguzi wa CCM na kadhalika. Unasemaje, waliwacha kazi kwanza ndio wakaingia kwenye siasa, ama wale walianguka walirudi tena kazini?
Kiukweli kuna wanasiasa, wanahabari wengi tu ambao walijitokeza katika kinyang'anyiro hiki na wengi walikuwa wakigombea nafasi kadha wa kadha, ambapo ni katika nafasi ya udiwani pamoja na ubunge, na wanahabari hawa ni baadhi hawakupata matokeo mazuri, lakini wakati ule wa mchakato ikatolewa tamko na vyombo mbalimbali vinavyosimamia wanahabari nchini hapa vikiwataka wanahabari hawa waache ama wafungashe virago na kuacha vyumba vya habari kutokana na kile ambacho Wamekuwa wakigombea wakiwa kwa sababu hiyo ama sababu ya kupelekea matamko kama hayo ni kwamba wanaamini kabisa kwamba wanahabari hawa hawataweza kuwa sawa kutokana na nia yao ambayo wameionyesha hapo kabla. Ni jambo ambalo lilileta mvutano. Wanahabari wenyewe wamekuwa wakipinga, wanaona kabisa kwamba haki ya wao kuwa viongozi, kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kila mmoja. Daktari anaweza akashiriki uchaguzi na kugombea, mwalimu vile vile. Kwa nini mwanahabari asiwe na haki hiyo ya kuchagua na kuchaguliwa katika uchaguzi huu? Kwa hiyo ilileta mvutano, lakini kwa taarifa na kufuatilia, hakuna mwanahabari yoyote ambaye aliweza kufungasha virago na kuacha dawati lake katika chumba chake cha habari kwa sababu tu alishiriki katika uchaguzi huu. Na vile vile ni vitu ambavyo viliwekwa ama ni namna ya kuhakikisha kabisa kwamba chombo cha habari na mwanahabari wanabaki kuwa vyombo huru visivyoegemea upande wowote. Lakini kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema mwanahabari kwa wakati fulani ana upande wake, na hii inategemea na chombo anachofanyia kazi, kwa sababu kuna Radio Uhuru au Uhuru Publishers. Hawa ni wana CCM, kwa hiyo wana itikadi zao pale na propaganda wanaziwasilisha kupitia gazeti lao, TV, na redio yao. Kwa hiyo ukija kuangalia wana upande wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa hivyo, lakini hakuna aliofungasha virago kutoka katika vyombo vya habari kutokana tu na kwamba alishiriki katika uchaguzi huu kugombea ubunge, udiwani.
Naam, asante sana.
Bwana Lissu.
Tuko katika hali ya kumalizia malizia. Bwana Wandera, unasemaje kuhusiana na mjadala huu?
Nafikiri ni swala ambalo lazima tuanze kujidadisi, wanahabari, alivyosema Victor na Rajab, kwamba iwapo basi tuko katika vyombo vya habari, sisi kila mara tunaandika stori ambazo zinawapendelea watu fulani, lakini mara nyingi tunataka kujionyesha kama wanahabari, inakuwa vigumu sana, manake itafika wakati watu wataanza kutathmini kazi tunayoifanya na kuanza kujua kwamba huenda labda mtu huyu ni wa mrengo fulani. Tunafaa kujiepusha na vitu kama hivyo, tuandike taarifa ambazo ni sawa, taarifa ambazo zinaangazia pande zote ambazo tunaripoti kuhusu, na vilevile kujiepusha na mienendo yoyote ambayo inaweza kuonesha kana kwamba tuko katika mrengo fulani wa kisiasa, maanake sisi ni wanahabari. Na vilevile pia lazima tusome sheria za nchi, kwa sababu iwapo hatusomi sheria hizo, kila mara tutaendelea tu kunung'unika wakati serikali inapoanza kutekeleza sheria ambazo inahisi ni muhimu sana katika uendeshaji wa masuala fulani. Tutaanza kujihisi kana kwamba tunalengwa na serikali, labda ni zile sheria tu ambazo zimepitishwa lakini hatujazisoma.
Naam, Victor, unasemaje? Wewe ni serikali.
Ukweli ni kwamba ile tabia ambayo saa zingine sisi kama waandishi pia tunafanya inatoa tashwishi katika maisha. Na mwandishi mmoja ambaye najua anafanya chombo kimoja hapa Kenya, ako kule Kwale, ni mwandishi. Sasa juzi ameweka katika ile Facebook yake ya kusema kwamba it is time to pay back, the time for conmanship is over. I mean, Kikuyus must vote for Kalenjins. Sasa yule ni mwandishi wa habari. Kwa hivyo sasa Msambweni kuna by election, na ile by election kabisa Tanga Tanga, ODM, Jubilee A, Jubilee B wanahusika. Sasa yule mwandishi kama watu wanamwangaliaje kama tayari ashasema it's time to pay back, na yuko pale Msambweni ni reporter wa one of the leading radio TV station in this country.
Naam.
Sasa yule mtu kama yule, wale watu for example watu wa ODM ama Jubilee A watamwamini kivipi? Na tayari ashasema yeye ako Tanga Tanga, ameweka katika Facebook yake is public information, si ati ni ukora ama ni nini na nini. Kwa nini wewe mwandishi wa habari uvae t-shirt ya CCM ama ya Chadema? Kwa nini? Watu watakuonaje hata kama unawapendelea? Kwa hivyo kuna kanuni za kila kazi. Kama umekubali kuwa mwandishi wa habari, kuna mambo unaweza tufanya kwa bedroom yako ama katika roho yako, kwa sababu ni kazi uliamua kufanya. Lakini ukishajitokeza kabisa kwamba wewe ni mtu wa ODM ama mtu wa Chadema ama mtu wa FDC, ushavaa t-shirt, ushaonekana hata wewe ndio front Frontline team, kama ukionekana mahali inajulikana tu kwamba mbunge wa mgombeaji wa CCM ako karibu. Sasa watu watakuaminiaje? Habari zako zitakuwaje zinaaminika? Kwa hivyo kuna mambo tu fulani ambayo tukubali kwamba kama ulikubali kuwa mwandishi wa habari, kuna mambo fulani huwezi fanya, sio? I mean, ikuwe ni professional obligation kwamba ulichagua hii ndio kazi ulichagua, kanuni zake ni hizi na hizi na hizi na hizi, na ukuwe at peace with yourself. Huwezi kuwa na keki yako na ukule mwenyewe, mara unataka kuwa mwandishi wa habari, mara unataka kuwa political activist, mara unataka kuwa mwanasiasa. Na kama Kenya kwa hivyo sasa tuko na karibu wabunge ambao ni 8 ama 9 ambao walikuwa ni waandishi wa habari. Na sisi tuna support waandishi wa habari wa join wanasiasa, watafute viti.
Naam.
Hiyo ni na tutafanya ile tunaweza tuwasaidie. Lakini kama sheria inasema 9 months, I mean 3 months, 90 days uresign kama unataka kwenda kugombea, kwa nini usifuate sheria? Sio?
Naam.
Kwa nini udanganye mara unataka kuwa newsroom kuandika, lakini uandishi wako wote ni unprofessional. Kila saa ni kuzunguka newsroom kutaka kujua ni story gani, nani ameandikwa nini, ili ubadilishe, ili upigie source umwambie, "Hey, bwana wamekuumiza leo." Sasa ile inakuwa ni sincerity ambayo hata kuwa leader huwezi kuwa leader. Kwa hivyo waandishi wa habari pia tuanze kuishi na kanuni ambazo tunafuata sheria, tunakuwa ni watu ambao tunaaminika, we are sincere. Alafu ukitaka kusimama siasa, sema kabisa kabisa 30 days, 90 days uresign, na utuambie kwa mtandao katika WhatsApp group ya Media Watch, utuambie unataka mchango, unataka kusimama siasa, sisi tutakusaidia.
Naam. Alafu mtachanga, sio?
Tutachanga. Lakini mambo ya kuwa wewe ni mkuu wa kitengo lakini wakati huo usiku ukosekani Karen na sijui uko Kajiado, hatukubali bwana.
Rajabu, kwa sekunde 30 unasemaje?
Naungana sana na Victor Bwire pamoja na kaka Wandera katika hilo. Mwanahabari ni mtu muhimu sana katika jamii.
Naam.
Mwanahabari anaweza kuleta machafuko na kuitengeneza amani ya eneo husika. Kwa hiyo kuwa na upande.